Na wasalimu wote, amani na salama. Ninaitwa Betha Francis Nangale. Leo tutaenda kuangalia au kujifunza jinsi ya kujenga familia yenye upendo. Tumeona familia kuwa na upendo ni jambo ambalo lina faida nyingi sana. Lakini tumeona pia hasara nyingi za kukosa upendo katika familia. Hivyo ni vyema kujua ni jinsi gani tunaweza tukajenga familia zenye upendo. Maana unapokuwa na familia yenye upendo, katika familia au katika familia yenye upendo, ndipo mtu anaweza kujisikia kuwa salama zaidi, hasa anapokuwa amezungukwa na wanafamilia. Ni sehemu ambapo mtu anaweza kupata urafiki wa kweli na wenye uthabiti na wenye kudumu. Ni sehemu ambapo kwenye upendo wa familia ndipo ambapo kuna msamaha na kuna maelewano. Endapo kutakuwa hakuna upendo wa kweli kwenye familia, basi hapata kuwa na maelewano wala hapata kuwa na msamaha, bali kutakuwa na visasi na kuumizana. Lakini tukitambua kwamba upendo huu baina ya wanafamilia unajengwa, hivyo ni vyema tukajifunza au tukaangazia jinsi gani tunaweza kujenga familia zenye upendo. Hapa tunazo mbinu 5 ambazo tunaweza tukazitumia ili kuhakikisha familia zetu zina upendo. Mbinu ya kwanza ni kuhakikisha kwenye familia tunakuwa na equity na sio equality. Equity yenyewe ni hali ambayo unatoa haki ukiangalia uwezo na upungufu au udhaifu wa mwanafamilia. Lakini equality unatoa haki kwa wote sawa. Sasa kwenye familia ni vyema ukazingatia utoaji wa haki huku ukiangalia uwezo na udhaifu wa kila mmoja. Na huwezi kutoa haki hii vyema pasipo kuwaelewa au kuwatambua vyema wanafamilia. Ni vyema kumjua kila mwanafamilia, uwezo wake, upungufu wake, karama zake, vipaji vyake, ni yuko vizuri kwenye eneo gani na hayuko vizuri kwenye eneo gani. Ukisha kuwatambua wanafamilia kila mmoja na uwezo wake, hapa ndipo utaweza kutoa ile haki sawa, haki ambayo inayozingatia uwezo au upungufu wa mwanafamilia. Kwa mfano, mzazi anaweza kuwa na watoto wake labda watatu au wanne ambao hata darasani wanaweza kuwa na uwezo tofauti kabisa. Kuna mmoja anaweza kuwa anakuwa wa kwanza, mwingine labda darasani huwa anakuwa wa 10, mwingine labda darasani anakuwa wa 20 au wa 30. Kwa mzazi anayezingatia equality, anaweza kusema kwamba mwisho wa muhula huu atakayekuwa wa kwanza nitampa zawadi, huku akijua kabisa ni mtoto wake mmoja tu ndio huwa anakuwa na hiyo nafasi. Mwisho wa siku yule mtoto ambaye anakuwa wa kwanza mara nyingi ataweza kupata zile zawadi, na wale wengine watabaki kumwangalia yule mtoto anayepewa zawadi kila siku. Sasa kitendo hiki cha kutoa haki sawa kwa wote pasipo kuzingatia wale ambao watakuwa hawapati zawadi, mara nyingi watajenga chuki au wataanza kujenga wivu na kumchukia huyo ndugu yao ambaye akipokea zawadi kila siku. Sasa kwa mzazi inabidi kuwa mwangalifu. Tunapokuwa tunazingatia equity, unaweza kupanga kwamba kila mtoto atakapoongezeka, atakapofanya vyema zaidi ya kipindi kilichopita kulingana na uwezo wake, atapata zawadi. Mwisho wa siku hii itawapa hamu kila mtoto kupambana kwa uwezo wake bila kujilinganisha wala bila kupambana na mwenzake. Atapambana yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe anaweza kushinda na kupata zawadi. Na hivyo mtoto huyu atakaporudi nyumbani atapata zawadi, yule aliyekuwa wa kwanza atapata zawadi, na wale wengine ambao wameongezeka ufaulu wao watapata pia zawadi. Na kwa kufanya hivyo utafanya watoto wote ndani ya familia kuwa na furaha, na zaidi kuwa na umoja na kufurahia matokeo mema ya kila mmoja. Hasara hii ambayo tumeiona ya kuzingatia equality, unaposoma kitabu cha Mwanzo kuanzia ile sura ya 37 mpaka 50, utakuta hadithi ya Yusufu. Yusufu alikuwa na karama nyingi. Yusufu alikuwa ni mtoto mwema mwenye kumpendeza sana baba yake. Na hivyo baba yake alimpenda au alimpendelea na kumpa vitu vingi. Kwa hiyo Yusufu yeye mara nyingi alipata zawadi nyingi kutoka kwa baba yake. Tunaona hata alinunuliwa lile koti zuri kwa sababu alikuwa ni mtoto mwema. Wenzake walijenga chuki, kwa nini yeye anafanyiwa tu yale yaliyo mema? Kwa hiyo ile chuki tunaona madhara yake ni makubwa mpaka wakaamua kumuuza ndugu yao. Lakini mbinu nyingine ambayo ni njema unaweza ukaitumia kwa ajili ya kujenga familia yenye upendo ni kuzingatia kuwa na uwazi. Unapokuwa umeamua kumfanyia mtoto mmoja au mwanafamilia mmoja jambo jema tofauti na wengine, ni vema basi mzazi ukaeleza wanafamilia wote wakajua ni kwa nini umefanya hivyo. Tukisoma ile habari ya mwana mpotevu kwenye Luka 15 kuanzia ile aya ya 31 na aya ya 32, tunaona mwana mpotevu alivyorudi nyumbani, baba yake aliamua kumfanyia sherehe na ndugu yake hakuwepo. Ndugu yake alivyorudi alikasirika na kusema kwa nini baba yake kaamua kumfanyia hiyo sherehe. Lakini tukaona huyu baba kwa kuwa alikuwa amezingatia mambo ya uwazi, kuhakikisha kwamba kwenye familia yake kuna uwazi. Maana tunaona kwamba kwenye familia kusipokuwa na uwazi kuna madhara mengi. Kwa mfano kama huyu kaka wa mwana mpotevu alikasirika na akaanza kununa, lakini baba yake alimueleza ni kwa nini aliamua kumfanyia mdogo wake ile sherehe baada ya kuwa amerudi nyumbani. Kwa hiyo kumbe tunapo kaka yake baba yake yule alivyochukua hatua ya kumueleza kaka yake, tunaona kwamba hapakuwa tena na shida au story haikuendelea tena. Kwa hiyo tena yule baba alimwambia tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Ni vyema mzazi ukawa na uwezo wa kuwaeleza watoto. Si jambo baya kumwelezea mtoto wako kwa nini mtoto mwingine umemfanyia jambo fulani labda na yeye hukumfanyia. Tunapokuwa tumekuwa wawazi kuelezea jambo fulani kwenye familia, inasaidia kuleta maelewano. Mfano mwingine, labda mwanafamilia anaweza kuwa labda ni baba amepata tu uwezo wa labda kumnunulia nguo mtoto mmoja kati ya watoto watatu, labda kutokana na uwezo au hali yake ya uchumi. Ni vyema ukawaeleza wanafamilia ya kwamba nimepata sasa uwezo wa kumnunulia nguo nzuri mdogo wenu, wakati mwingine nitakapopata uwezo nitawanunulia na nyinyi pia. Usimnunulie tu huyo basi ukanyamaza kimya. Unaponyamaza kimya bila kuwaeleza hawa wengine, unajenga chuki au unawafanya wajisikie vibaya. Lakini utakapowaeleza kwa nini umemfanyia mmoja jambo jema na haujamfanyia mwingine, ukawaeleza kwa mfano, nitakapopata nafasi nitakununulia, watakuwa na furaha na watasubiria ule muda, wakipata na wenyewe nafasi utawanunulia, na watoto wote watakuwa na furaha. Lakini kitu kingine ni uwajibikaji au kuwapa watoto majukumu. Watoto wanapokuwa nyumbani ni lazima wapewe majukumu. Neno la Mungu linasema asiyefanya kazi na asile. Wathesalonike wa pili sura ya 3 ule mstari wa 10. Ni vyema ukawapa watoto majukumu au kazi za kufanya kulingana na uwezo wao. Na unapowapa zile kazi za kufanya, ni vyema ukawapa kazi ambazo zitawafanya watumie muda wao kufanya zile kazi pamoja na kujenga moyo wa kusaidiana na kushirikiana. Kwa mfano, unaweza ukampangia mtoto mkubwa kwamba wewe utasimamia kazi za shule za mdogo wako. Hakikisha amefanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo yule mkubwa atakapokuwa anamsimamia mdogo, atajenga ule moyo wa kumsaidia yule mdogo wake. Na hata unaweza ukawapangia kazi.
Labda wanafamilia, watoto wanaosha vyombo, waambie wewe utaosha, wewe utasuuza. Ni vyema kuwapa watoto kufanya kazi zile za kushirikiana kwa pamoja, ili wajenge ile roho au ule moyo wa kushirikiana au wa kuwa na ushirika tangu wakiwa wadogo wa pale nyumbani. Lakini kitu kingine ni accountability au uwajibishwaji. Unapokuwa umewapa majukumu, hakikisha umeyafuatilia yale majukumu na uone kwamba yamefanyika kwa kiwango kile ambacho wewe ulikuwa unataka kifanyike. Na unapoona hayajafanyika, chukua hatua ya kutoa adhabu au ya kufanya jambo lolote ya kuhakikisha kwamba majukumu hayo yamefanyika. Na wakati huo ni vyema sana ukawa makini, sio kwamba mtoto mmoja asipotekeleza majukumu yake yeye hawajibishwi. Watoto wale huwa wanasoma na wanatambua. Ni vyema ukahakikisha kwamba kila mmoja anawajibishwa ili kuleta usawa kati yao. Lakini kikubwa kati ya yote, hakikisha unajenga familia yenye kumjua na kumpenda Mungu. Huu ndio msingi mkubwa wa kutengeneza upendo baina ya wanafamilia. Neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Lakini pia neno la Mungu linasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo tunajua kwamba tutakapojenga familia zenye upendo tangu watoto wakiwa wadogo, wakijifunza kupendana wao kwa wao ndani ya familia, wakajifunza kuwapenda hata na ndugu wengine, ukawapa watoto wako nafasi ya kusafiri kwenda kwa ndugu, jamaa, marafiki, wakawaona wale ndugu, wakajua kwamba hawa ni ndugu zetu, wakawapenda tangu wakiwa wadogo, itakuwa jambo jema. Lakini kumpenda Mungu ndio msingi wa kujenga upendo kwenye familia. Maana watoto wakimjua Mungu na wakampenda Mungu, kwanza wataweza kujipenda wenyewe na zaidi sana wataweza kuwapenda wanafamilia wenzao. Sasa nini kifanyike endapo tunaona kabisa familia zetu zimekosa upendo? Endapo tunashuhudia migogoro mikubwa ndani ya familia? Endapo hatuoni kama kuna equity ndani ya familia, kwamba kinapotokea shida pasipo kujali uwezo wa mtu tunapangiana kwamba kila mtu afanye jambo fulani ambalo ni sawa. Basi kipindi kinachofuata tutaongelea au dalili au ni vitu gani ambavyo ukiviona ndani ya familia ujue kabisa kuna shida na upendo ndani ya familia umepungua. Lakini nini kifanyike kuondoa hayo? Tutaweza kufanya nini ili tuweze kuona kama tunarudisha upendo wetu ule wa zamani, kama ambavyo familia ya Yakobo waliweza kurudisha upendo wao pale ambapo Yusufu alivyowaona ndugu zake na hata akaweza kuwakaribisha wakaishi Gosheni, na hata baba yao alipofariki aliendelea kuwahakikishia kwamba yeye amewasamehe na ataendelea kuwapenda. Basi kipindi kinachokuja tutajifunza jinsi gani au tutafanya nini ili kuweza kurudisha au kujenga upya upendo baina ya wanafamilia, hasa ambao wameshakuwa watu wazima. Watafanya nini ili kurudisha ule upendo wa zamani au kuujenga tena? Mungu aneemeshe familia zetu, Mungu aneemeshe nchi yetu, Mungu aneemeshe Afrika nzima na dunia nzima. Tumsifu Yesu Kristo.